Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya kwanza tayari michezo yote imeweza kucheza, lakini pia kama kawaida shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF imekuwa na namna ambavyo wamekuwa wanatangaza kikosi bora cha wiki, hasa kwa wachezaji wale ambao wameweza kufanya vizuri kwa wiki husika. Kwa upande wa raundi ya kwanza tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuweka wazi orodha ya wachezaji 11 kwenye nafasi tofauti tofauti, namna ambavyo waliweza kuonyesha uwezo. Lakini pia kwenye kikosi hiki wapo wachezaji wote, yani kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kufanikiwa kuweka wachezaji. Ni wakina nani? Utakwenda kufahamu hapa. Na je, kikosi hiki cha wachezaji 11 ni wachezaji kutokea vilabu gani? Utakwenda kufahamu hapa. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu ndani ya wiki ya kwanza, yani raundi ya kwanza, ni golikipa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, Mudi Kereza. Huyu aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu kwenye wiki iliyopita, hasa pia kutokana na namna ambavyo ameweza kuonyesha ubora. Yani kwa upande wa raundi ya kwanza, yeye ndiye golikipa ambaye ameweza kusave nyingi, ameweza kuokoa michomo, Vipers ikibuka na ushindi wa mabao matatu, lakini yeye akionekana kwamba ni golikipa alionyesha ubora zaidi kuliko magolikipa wengine ndani ya raundi ya kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kulia anaitwa AD kutoka Petro di Luanda, yani Atletico Petro de Luanda ya huko nchini Angola. AD ameingia kwenye orodha hii kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha kwa raundi ya kwanza. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Kibwana Shomari akiwa anachezea klabu ya Dar es Salaam Africans ya hapa Tanzania, mchezaji wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga kuingia ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani kikosi cha wiki. Hivyo Kibwana Shomari yupo kwenye orodha. Lakini pia beki wa katikati wapo mabeki wawili, Pedro Pinto huyu anakipiga ndani ya klabu ya Atletico di Luanda, hivyo ameweza kuingia kwenye kikosi, ya maana kwamba unaona hapo orodha ya wachezaji wa Atletico Petro de Luanda, huyu ni wa pili, yaani beki Edi ameingia kwenye kikosi pamoja na Pedro Pinto akiwa anakipiga ndani ya klabu ya Atletico Petro de Luanda, ameweza kuingia kwenye kikosi hichi bora cha wiki. Lakini pia Mark Van Heerden akiwa anachezea klabu ya Cape Town City ameweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki kwa upande wa raundi ya kwanza. Hapo ni kwa upande wa mabeki kama ambavyo unaona hapo, kwa mchezaji kutoka Tanzania ameingia Kibwana Shomari kwenye upande wa ulinzi ndani ya kikosi cha wiki. Lakini pia upande wa kiungo wa katikati yuko Zouzoua kutoka ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha wiki kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo pia Moses Phiri akiwa yupo kama nambari 7 akiwa anaichezea klabu ya Simba. Ya maana kwamba Moses Phiri yupo kwenye kikosi bora cha wiki kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Hii ni kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Lakini pia Feitoto ndani ya klabu ya Yanga, ubora mkubwa mchezo dhidi ya Zalan umeweza kumweka moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Fiston Kalala Mayele mabao matatu wiki hii imeweza kumfanya moja kwa moja kuwepo kwenye kikosi bora cha wiki ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo yupo kwenye kikosi bora cha wiki akiwa ameondoka na mpira wake. Wakati huo pia nambari 10 ni Chereneti akiwa anaichezea klabu ya St George. Wiki hii ameweza kufunga mabao mawili mbele ya Al Hilal ya huko nchini Sudan, hivyo amewekwa kwenye kikosi bora cha wiki kutokana na ubora mkubwa. Lakini pia Clatous Chota Chama akiwa anaichezea klabu ya Simba naye pia ameweza kuingia kwenye orodha ya kikosi bora cha wiki. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hapo Moses Phiri, Feitoto, Mayele, Clatous Chota Chama pamoja na Kibwana Shomari. Ligi ya Tanzania imeweza kutoa wachezaji watano. Kwa hiyo hii ni kutokana na ubora mkubwa ambao umekuwa unaonyeshwa na wachezaji wengi kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Je, Una lipi la kuzungumza baada ya kikosi hicho bora cha wiki? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.